Karibu tena katika Ikulu ya Story City Elder Media. Moja kwa moja City Story iliruka kuelekea nyanda za juu kusini Tanzania, Iringa, katika kabila la Wahehe wajukuu wa Mkwawa. Ni moja kati ya mikoa mikubwa na ya kihistoria ambayo imebeba historia kubwa sana na maajabu mengi. Mojawapo ikiwepo kaburi la maajabu la mganga aliyefariki aitwaye Martin Kiyeyeo, ambapo kaburi hilo liligoma kung'oka, lakini pia uwepo wa msitu uitwao Nyumba Nitu, ambapo unasemekana msitu huo ukiingia huwezi kutoka, lakini vile vile uwepo wa jiwe linaloongea ama linalosema liitwalo Gangilonga. Hivyo leo tutakwenda kuangazia zaidi katika kaburi hili la mganga huyu maarufu kuwahi kutokea nchini Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, ningekuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu na stori zetu. Baki tunaendelea. City Stories. Martin Kiyeyeo ni jina la mganga maarufu kuwahi kutokea nchini Tanzania na mkoani Iringa. Mganga huyu alifariki mnamo mwaka 1974 na kaburi lake ndilo kaburi ambalo limeendelea kuleta gumzo na maajabu na vibweka vya kutosha na vya kustaajabisha sana. Martin Kiyeyeo inasemekana ni moja kati ya waganga wakubwa waliokuwa wana uchawi wa kiwango cha juu sana. Hivyo kaburi lake baada ya kufanyika njia mbalimbali na prosesi za kuliondoa kaburi hilo ilishindikana. Kaburi hili limekuwa na maajabu mengi sana, nami nakwenda kukuletea maajabu yote ambayo kaburi hili limepelekea kuwa la ajabu na la kushangaza katika nchi ya Tanzania. Kaburi hili la Martin Kiyeyeo katika historia yake inasemekana chifu huyu na mganga huyu alizikwa katika mila na desturi zote za Kihehe kwa kuwa alikuwa anatokea katika kabila la kichifu la Mkwawa. Basi kutokana na historia ya watu wa zamani, mtu mkubwa alipokuwa akizikwa, basi alikuwa anaenda kuzikwa na mtu aliye hai huku akisema akimsindikiza. Hivyo Martin Kiyeyeo alizikwa na mtu aliyekuwa hai ndani ya kaburi akiwa amempakata, yani alizikwa akiwa amekaa. Hivyo kaburi hili lilileta maajabu na vibweka vya ajabu, ikiwa mojawapo kabisa shirika la umeme Tanzania TANESCO lilijaribu kupitisha umeme juu ya kaburi hili na umeme ulikataa kupita kabisa. Wakajaribu tena kupitisha kwa mara ya pili, umeme huo ukakataa kupita. Kama serikali wakaamua kuchukua hatua za kuling'oa kaburi hilo. Lakini walivyojaribu kuling'oa kaburi hilo, yule aliyekuwa akiendesha lile katapila ama kwa Kiswahili wanalita tingatinga, walipatwa na vitu vya ajabu sana. Mojawapo alipata kuvamiwa na nyuki na kung'atwa mpaka kufa, yaani alifariki moja kwa moja. Lakini mwingine alivyokuwa akiendelea na harakati za kuliondoa kaburi hilo, basi umauti ulimkuta umomo kwenye gari. Hivyo swala hili likawasumbua na kuwatesa sana. Wakipima umeme kabla ya kaburi unapita vizuri sana, na baada ya kaburi unapita, lakini pale tu kwenye kaburi umeme haupiti kabisa. Ingalikuwa serikali haiamini katika uchawi, ila iliwalazimu kuamini katika uchawi. Hivyo ikawachukua hatua ya kukwepesha nyaya zile kuzipeleka katika eneo jingine upande wa pili wa barabara, na ndipo hapo ambapo umeme ulifanikiwa kupita. Jambo jingine la kushangaza na kustaajabisha, unaambiwa tangu kaburi hilo kujengwa mwaka 1974, kila siku ukipita pale utaliona jipya, unaweza ukadhani labda limejengwa jana, lakini kaburi hilo lina miaka mingi sana na ya kutosha. Jambo hili limekuwa likiwashangaza wengi mno. Hivyo kaburi hili pia linapatikana mita 2 kutoka usawa wa barabara itokayo mkoa wa Iringa ielekeayo Mbeya katika njia panda ya Mlolo. Hivyo ukipata nafasi unaweza kwenda. Jambo hili ni la kuthibitika kabisa. Hayo ni baadhi tu ya maajabu ya kaburi hili la mganga maarufu kuwahi kutokea aitwaye Martin Kiyeyeo ambaye alizikwa akiwa amekaa na mtu aliye hai. Dondosha komenti yako hapo chini kama utapenda tukuletee maajabu mengine ikiwemo msitu wa ajabu uitwao Nyumba Nitu, vile vile jiwe liongealo liitwalo Gangilonga. Nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, uweze kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu ili uwe wa kwanza kujipatia habari zetu na stori zetu, bila kusahau alama ya kengele. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media. Endelea kuwa nasi na kutufuatilia kwa kulike, kucomment na kushare. Asante na uwe na siku njema.